Mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, nikupe mchakato mzima kuhusiana na masala mazima kabisa ya spoti. Zungumzia spoti kwa Majambi Viwanjani, unajua swa kitu gani tunachokizungumzia. Ya, nimekuja mzima mzima nizungumzie mpira hapa nchini, manake FKF imekumbwa na yani zile tetezi kwamba wamekuwa na ufisadi, wanavunja mikataba tu ya wale sponsorship. Ushaona bana, ya wale wadhamini wanavunja mikataba, manake sijui kulikoni. Tetezi zimekuwa zikipigwa hapa na wanahabari ambao sijui kukaendaje. Ni kama kuna wanahabari hapa walikuwa wameahidiwa kitu fulani na shirikisho, na alafu baada ya shirikisho kuingia uongozini ndo manake mambo sasa yakakwenda mrama. Ushaona bana, ya kuna tetezi tu wale jamaa wamefunja sendi ambazo zilikuwa zimepewa timu ya Harambee Stars ya mwaka wa 2018. Ya, ukikumbuka mwaka wa 2018 timu ya mpira wa miguu hapa nchini Kenya walikuwa wamekwenda kushiriki haya mashirikano ya AFCON kule nchini Egypt ama ukipenda kule Misri. Ushaona bana. Na kizaazaa kimezuka hivi juzi CS Amina Mohamed aliposema anataka kufanya ile inspection ya wajue pesa zilitumika vipi na pesa za wadhamini zinatumika kivipi. Ushaona bana? Ya, so ni mchakato mzima, lakini mi naona ni kama media imekuwa ikichongea hawa jamaa sana. Manake kuna baadhi tu ya watangazaji ambao tunawajua na ni watangazaji tu wakubwa kwa vituo zao, wanaishi tu kuzungumzia Nick Mwendwa, yani saa nzima la kutangaza mpira wa West Ham na Liverpool anazungumzia asilimia 75 juu ya 100 anazungumzia tu Nick Mwendwa. Hakuna kitu anachokizungumzia isipokuwa tu Nick Mwendwa. Badala atupee venye flow ya mpira inakwenda, anazungumzia tu Nick Mwendwa. Mimi ndo nauliza, una tatizo na Nick Mwendwa wewe binafsi ama ni kwa manufaa ya Wakenya wote kama jumla? Manake ni mchakato tu mzima, na kama jamaa amekozea, mbona msimuite studioni aeleze kinagaubaga mambo yamekuaje, mbona ukavunja mkataba, mbona ukafanya hivi? Unamzungumzia kipindi ambacho yeye hayupo. Ushaona bana? Ya, yeye hayupo studioni alafu unamzungumzia. Hii ndio maana mimi nasema journalist ni lazima mkue, yani mkae kwa ile mikataba ya wanahabari. Ushaona bana? Ya, kama kuna madai fulani ama una ukweli, uweke kwa meza, muite mshikaji aje studio na atueleze ni nini kinachoma. Manake mwisho wa siku vijana ndo wanaumia, na vijana ambao wanapiga soka hapa nchini Kenya ndo wanaumia. Kwa sababu gani? Leo hii Federation ilikuwa na mdhamini ambaye alikuwa ni BetKing. Ushaona bana? Wakafunja ule mkataba, hatukuambiwa kwa sababu gani. Ushaona? Na saa hizi tunavyozungumza ligi haina mdhamini. Ushaona? Huku watu wanapigana makonde huku konde huku konde sababu ya sendi ambazo zilitumika mwaka wa 2018 watu kuenda ile shiriki kufanya zile competition za African Cup. Ushaona? So nashindwa kama hizi pesa zilitumika, mbona kipindi kile baada ya Harambee Stars kutoka Misri wangefanya ile audit, mbona ikuje saa hizi? Na huyu CS pia atuambie, maanake viwanja zimefungwa, Kasarani imefungwa, Nyayo imefungwa, hati haifiki zile standard za kuchezea international match. Sasa ndo nashindwa hapa, timu ya Gor Mahia inacheza zile international, maanake kwa zile international matches watachezea wapi? Na kuenda kwa haya kiwanja nje kama Tanzania, Uganda ni bei ghali, bei ghali. Watu wazungumzii hizi, wanazungumzia ule ufisadi. Na isitoshe mmesema mtafanya zile audit kutoka mwaka wa 2014 ambayo Nyamweya ndo alikuwa kwenye ofisi. Kipindi kile hakukuwa na akaunti ya FKF, hakukuwa na makaratasi ambazo zinaandikwa, hakukuwa na risiti. Kama mtu amehusika, Nick Mwendwa akuwe ni Nick Mwendwa wakati wake, Nyamweya, wacha kila mtu aajibike, isikuwe tu ni mtu mmoja. Na federation isikuwe ni moja tu ya mpira ndo inafanywa zile inspection. Wacha kila federation ifanyike, yani wafanywe inspection na tujue ni kitu gani haswa kinafanya vitu zisiende smooth kama nchini Tanzania ama nchini Uganda. Ushaona bana? So mchakatoni nataka nionye tu wanahabari, na si wote tu, wanahabari tu wa mchezo, hasa hasa kituo kimoja kikubwa hapa kinatangaza mpira, na kizungumzia kituo kimoja kinatangaza mpira hapa nchini na kinajulikana tu, sitaki kutaja. Kuna jamaa tu pale ni kama uko wewe uko na shida tu Uko na shida na Nick Mwendwa. Na kama kuna madili mlikuwa mmeahidiana umkampenie, umlete kwa shirikisho tena, na akakufeli bana kukulipa whether deni lako ama kukupa ahadi ambayo alikwambia bana, endeni mmalizane kule nyuma, sisi hatutaki kujua. Wakati mlikuwa mnaahidiana vitu na Nick Mwendwa, hatukuwepo kama mashabiki. Ushaona bana? Kila siku kumzungumzia Nick Mwendwa kwa redio haitatufaidi sisi. Ushaona? Wakati unatangaza mechi ya Chelsea na Burnley, unazungumzia Nick Mwendwa asilimia 75 juu ya 100. Unamaanisha nini? Umeandikwa utupee burudani ya mpira bana. Kama una tatizo na Nick Mwendwa, kila Saturday huo unafanya show, muite saa 3 ama muite saa 4 ama saa 5 asubuhi afanye show ya masaa 2, atuambie shida yako na yeye iko wapi. Kama ni pesa za umma amefunja, amepelekwa kwa Senate, wacha ajibike. Akipatikana na makosa atapitia mkono wa sheria. Ushaona bana? Lakini kila siku kumzungumzia Nick Mwendwa ndani ambapo unatangaza mpira, hatutaki. Hiyo ni kitu ambacho tunakikataa sisi kama mafansi wa mpira hapa nchini Kenya. Na kama uko na tatizo na shirikisho, enda uwapate. Unajua ofisi zao penye ziko siku hizi. Tunamshukuru Nick Mwendwa manake amejenga ofisi za shirikisho ambazo hazikuwa mwaka wa 2014, mwaka wa 2005 na 4. Kwa sababu gani? Uongozi ulikuwa pale nyuma ulikuwa mduni. Hatukatai mpira ulikuwa unatamba, lakini uongozi ule ulikuwa mduni kivipi? Hawakuwa na ofisi, hawakuwa na makaratasi, hawakuwa na vitu ambazo wanaweza tuambia tumetumia sendi hivi. Lakini saa hizi tunaambiwa you must be accountable, you must show what this money we used for. Unaona, ni lazima utuambie hizi pesa tulikupea milioni 248 zilikwenda wapi? Kipindi kile sikuwa nasikia watu wakifanywa audit, isipokuwa timu ya Harambee Stars. Pia nyinyi mnatuleti down ya vijana. Kivipi? Mnapewa nafasi kukucheza kwa national team, mnapewa treatment, mnapewa first class honor ya kuenda na ndege private jet, na kwa viwanja hamtuoneshi kabisa ni kitu gani haswa kinatendeka. Wajua hizo ni taxi zetu kama Wakenya, ushaona bana. Hizo ni taxi zetu. Kama mmechoka kuchezea inchi, kuna vijana tu wengi tu wanacheza soka hapa nchini Kenya, wanaweza itwa na waperform, ushaona bana. Na mimi kitu nina shida nacho hapa, tafadhali, kama una shida na shirikisho ama Nick Mwendwa, wewe huenda mpate binafsi. Kumzungumzia kwa redio haitatusaidia. Unaona? Manake ni miaka 4 itaisha, atakwenda zake na hiyo story itaisha. Unaona? Kama mnataka kumtoa, tumieni njia. Na hizi vitu tumeishi kuziona kipindi cha kwanza. Ni kama mlikuwa na hongo, hongwa, hongwa, hongwa mara zote kotini, huku kotini, huku kotini. Sasa mnaona haiwezekani, ndio maana mnataka sijui vitina gani. Mimi nasema kama ni kubaniwa, wacha watu wabaniwe. Wewe pia utabaki tu unatangaza mpira peke yake, hamna kitu kingine utafanya huku nje. Maana yake hakuna mpira utafanya, na tutaona ni nani wataumia, ni nani wataumia, ni nani wataumia. Si vijana ndo wataumia? We bana, kama we mtangazaji, kama mtangazaji na kuwa fair, uko pale kwa kupea watu ripoti za ukweli, si kudanganya. Kama una mkataba na kampuni fulani, kuwa na mkataba na kampuni fulani, si kuanza kutumia hiyo kampuni kukupea mikataba ya watu wengine. Haukuwepo wakisaini ile mikataba ndugu bana. Wewe umesaini kivyako kuendo zile kampuni, wale wamesaini kivyao. Wachana na mikataba ya watu wengine, wewe fanya mkataba wako wewe mwenyewe. Na tunakujua boy jamaa bana, kwa kubonda watu. Sisi hatufurahi. Kama unatangaza mechi, tangaza mechi. Kama utangazi mechi, wachana nayo. Badala ya kutupea mechi ya Liverpool unazungumzia tu mtu mmoja, Nick Mwendwa, sali nzima na nusu. Unazungumzia tu Mwendwa. Sali nzima na nusu unazungumzia tu Mwendwa. Kila siku Mwendwa. Kama una shida na yeye, unajua kwenye anakoishi, unajua ofisi yake, enda mpate bro. Ushaona? Kama si hivyo, step out. Yaani toka, watu wengine watutangazie mpira. Watangazaji kibao wanaweza tupea yani flow ya mpira. Siku hizi hakuna kitu unachotangaza bro. Hamna. Mimi nakwambia ukweli, hamna. Unauma bro. Kama una shida na Nick Mwendwa mtafute. Manake kila saa ukitutangazia mpira unatuambia Nick Mwendwa venye amefanya, sijui amefanya nini. Kama jamaa amekuibia ni sawa. Enda mpate, mlipane. Mwisho wa siku sisi hatukuwepo ukimfanyia kampeni. Na wewe ndio ulimleta. Usilaumu mtu yote. Wewe mwenyewe ukamleta bro.
So taarifa kwako ipate. Ushaona bwana? Kaulini mafansi wa huku nchini nawashukuru sana. Ushaona bana, eh? Na kitu ambacho kilifanyika kule Bukhungu Stadium hatukubaliani nacho mashabiki. Kulikuwa na vurugu, watu wanataka kupigana. Sioni kama ni mbinu poa kuenda kule. Ushaona zile ni vitu zimepitwa na wakati, na tutetee mpira wetu uende mbele. Hatutakubali vitu kama zile zifanyike na watu kuandaa wengine kwa shirikisho. Manake wewe uko na platform ya kutangaza kwa milioni 50 ya Wakenya, ndio mtu ajulikane ni mbaya. Ushaona bana? Kama ni mbaya, wacha kuwe mbaya. Bunge limeanda, wacha bunge lifanye kazi lake. Bunge la seneti litafanya kazi yake. Baada ya pale kila mtu atahukumiwa kama ana makosa. Lakini kila siku kutukumbusha vitu za Nick Mwendwa, mazee tumechoka na.